Boss, umeniweka sana bana.
Haikuwa emergency.
Why did you tell me? Why did you tell me to come very quickly? I hope your deal iko poa.
Deal. Yaani wewe kila siku nikufikiria tu story ya pesa.
Pesa ni muhimu boss.
Sasa nyinyi watu wachache kusema hivyo, na vile hii Biblia husema money is evil.
Bible gani inasema hivyo? Haya, Bible inasema the love of money, the love of money is the root of all evil. Usikwange unaongea vitu zenye hujui. So,
Oh, nilikuwa nimetumwa kwako lakini nikaangukia mteja wa Upper Hill. Nikaona siwachi.
so unaona na vile unajidai upendi pesa.
Ni job yangu kubeba wateja.
So what's up?
Oh, tulikutana na pastor yenu. Kaniambia nikuletee hii barua.
Mbona akutume wewe?
Sijui alikuwa anakuja kukutafuta lakini venye alinipata akanituma nikuletee. Nini? Hatukuongea story yote yetu na yeye. Eh? Nilichukua barua yako na mimi nikajitoa. Hebu cheki, inaweza kuwa na madoo. Nini? Nini boss?
Yaani nini nakwanga mbaya na huyu pastor?
Eh? Amefanya?
Imagine ameniandikia warning letter. Ati memo.
Yaani tuseme hiyo church yenu ni kaa shule. Next time watakupea punishment ya kuosha hiyo church yote. Ama hata upigwe expulsion.
Hebu acha jokes wewe. Si laughing matter wewe.
Ama nijue ile story.
Exactly. Hey. Pastor anijua kweli?
Na si mli grow up pamoja? Ama
Yaani anajaribu kunitafutia scandal kabla nimtafutie yeye, si ndio?
na ako mbele yako boss.
Sawa. It's okay. Sawa. Look. Acha nikaonyeshe mama hii kitu.
Alafu utaenda kuchekiwa pastor.
Eh, namuogope nini? Kwambia leo kabla jua iset. Nitakuwa nishajua ni nini ameniandikia hii nonsense.
Msichana wangu, uko salama?
Habari yako mama?
Niko salama, labda wewe.
Mimi niko salama, nikusaidie aje?
Macho yameona wengi hadi nimekufananisha na msichana najua.
Ati?
Nimekufananisha na msichana namjua, lakini pole.
Mimi vile nakuona ukae kama mtu mwenye umezeeka sana mpaka ukose kujua watu vizuri.
Msichana wangu, nimekula chumvi sana, labda hujui.
Na unakaa uko na maneno.
Maneno ninayo, lakini maana ya maneno ni mawasiliano.
Ah, basi niambie.
Kwa leo sina la kukuambia, ninatembea tembea nginyorosha misuli, lakini wasichana kama wewe wanapenda gym.
Hata unajua gym na yoga.
Kwa nini sijue mwanangu?
Sasa unaishi wapi?
Hapa tu karibu
Unaishi na nani?
na wajukuu wangu
Na mbona usitembee na hao wajukuu?
nimewaacha wakiangalia katuni, nikaona hakuna haja kuwasumbua.
Na huko unaenda wapi?
Natembea tembea kidogo, lakini saa nyingine mimi huchanganyikiwa.
Mbona sikuamini? Wewe unakaa mtu unajua hii mtaa vizuri sana.
Tuyaache hayo. Wewe ni mrembo, lakini sijui kwa nini unafunga kitambaa. Si utakosa bwana.
What is it now? I hope it's not the mother again. Baba Kenda, what is going on? You are not looking good. Ni nini?
I have been telling you that this pastor is up to no good, and you've always been defending him, huh?
Okay, pastor amefanya nini sahi?
No, I have told you that the pastor has changed. You told me I'm reading too much into it.
Really? Okay, ni nini Baba Kenda?
Mama Kenda, didn't I tell you that the pastor is running this church as his own family with its household?
Okay, Baba Kenda, ni nini kinachokukera?
That is what the pastor has been up to.
Oh my goodness. Suspension from the church committee?
Nikuje tuone TV.
Sijisikii.
Kuchorachora itakusaidia aje? Ni saa tu, relax.
Ni shauri yako, umesikia? Hii ni McLaren, the fastest car in the world. Nikiwa mkubwa naibuy.
Kwani hakuna kitu yenye utanunua kwa the future except magari ma Lamborghini?
Ni McLaren, si Lamborghini. Eish.
Fikiria hata nyumba.
Mom and Dad will leave me this house.
He, he, wakienda wapi?
Ushago.
Na sisi tuende wapi?
Mi sijui, ni shauri yenyu, start a living.
He, mi nitaambia Kenda.
I was joking. Haya.
Kwani kila kitu ya dad kwa hii nyumba ni yako pia? That's so unfair.
Tanya, si nimesema pole. Ai. So umefurahi.
Okay. Why this?
I have never disrespected the pastor. I have never argued with him, and honestly, I have never even confronted him.
Then why would he give you this?
I just sought clarifications on why he's running the church in the dark. That's it.
Okay, that is not reason enough for you to get a warning memo from a pastor. I mean, is he mad?
Mama Kenda, the pastor has changed. Huh? He's become too secretive and he's misusing church finances.
How does that concern you?
What? We started this church with him, remember? You know it. And I brought too many people in the church, including my own family.
Yeah.
But now, what do I get? I get nothing. No contracts, no support as a senior church elder, and no developments in the church. And we collect so much money in every church service.
Okay, so now you went to challenge him.
That's not the word. I simply told him to make the church income and expenditure open to the elders. And this is what I'm being given.
Really?
Yeah. I simply told him to open the church books for discussion with other elders.
So that means muligombana?
Nope. I told him to open the church books for discussion with the other elders.
Really?
I also reminded him of his selfish nature, of the fact that we began this church together and been with it for a very long time.
You see? Now that is why you were served.
Haupendangi jokes siku hizi?
Oh, you think you're too smart, si ndio?
Pole basi ai.
Ni nini mnaambiana pole hapa? Where is grandma? Si mlikuwa tu na yeye hapa sahi?
Tangu atoke hajarudi.
Kwenda wapi?
Madukani.
Jesus Christ, madukani. Tanya, you are told not to let grandma go to the shops alone. Unajua atapotea.
Sa Yesu alitoka tu.
Stop lying. Ulikataa kumpeleka wewe na wewe.
Tanya.
Sijui niliona tu, nilikuwa naona TV kidogo tena akatoka kidogo tu.
Unajua hata shosho ni mbali vizuri. Alitoka saa ngapi?
Kitu kama 8:40.
Hapo 20 minutes to 9.
Haya, amkeni basi tukamtafute. Cheni kuniangalia, twende.
Give me that letter. I have to go and see the pastor, and he has to explain why he wrote this letter.
You don't have to do this. Because probably the pastor didn't understand your good intentions.
Exactly.
But no, you can't go see him while you're still angry. You need to calm down so that you people, when you go there, you can reason out together.
Reason with whom? Huh?
See the pastor.
Mama Kenda, the pastor has declared war with me, even if it means splitting up the church. It's okay. I don't care. He has to explain.
Oh, just don't go confront him now.
No, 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 no. No weapon formed against me shall prosper.
Yeah, that is true. But remember, you can't go like this when you're angry. You need to calm down.
No. Do you have any idea how much I have sacrificed to have that church put in place? He can't send me away from that church. He can't.
You know what? Probably the elders will sort this thing amicably.
What elders? The elders are hungry. They're easily corruptible.
Baba Kenda, remember there is your God. Remember?
I was born in this city. I'm smarter than Pastor. I will teach him a lesson before he even plans his.
No, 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 Baba Kenda. Do not plot evil against the men of God.
What? He plotted evil against me. Am I not a child of God?
Oh. Hii shida yote imeletwa na wewe.
Aje sasa si angerudi tu.
This is all your fault. Stop arguing here.
Kama ungemleta hatungekuwa tukimtafuta. Sasa angalia mashida zako na ujinga.
Hata wewe nyamaza, you are wasting my time. Let's go this way.
Oh. Hii ni shida yako yote.
Lakini si last time alinini alijileta.
Aliletwa na mtu wa maji.
Hamsikii, nyamazeni.
Sasa tunaenda wapi? Haya.
Bado hata tujafika madukani, twende. Hiyo yote ni shida yenu.
Ati yenu ni yako.
Listen, usiende kumuona pastor. Don't.
Fine. I will not go see him. In fact, I will never see him again. Hata nitafuta.
So what are you going to do?
Too many ways to skin a cat.
Alafu sasa unaenda wapi?
Anatafuta riziki.
Baba Kenda, sasa mkikosana na pasta alafu kanisa itakuwa aje?
Akiwa mama uko na maneno. Mimi nimeokoka. Na kanisa yetu lazima mama wote wafunge vitambaa.
Ni kweli, ni vizuri. Na unaishi wapi?
Ni mbali kidogo na hapa, lakini naweza kualika siku moja.
Mbaya sina simu.
Sasa utumie simu ya wajukuu wako.
Wajukuu wangu ni wadogo pia hawana simu.
Ai, sasa wewe. Basi itabidi tu umenipatia direction, nitakuja nikuchukue siku moja kama nimepata nafasi.
Lakini mimi hutembea, saa nyingine nachanganyikiwa hadi nashindwa kurudi.
Sasa utarudi aje?
Nitarudi nikiangalia nyayo zangu, nirudi polepole hadi nyumbani.
Seriously?
Kweli mwana. Mnatoka?
Tumeenda.
Banduki baba. Twende mpaka basi polisi kwa sababu kwenda zako hapa tu karibu.
So tatu. Wewe kanyaga. Hey boss. Kwani leo una kazi ya kufanya unazungazunga kila mahali?
Mlipatana na pasta wapi?
Tao. Alikuwa na madha mwingine hapo mrembo hivi. Eh? Ka black beauty fulani. Kwa mkubwa.
Anaongea ongea mingi hivi.
Ah, mimi nilibonga na pasta na nikaishia. Na huo ni wife yake.
Azi. Nini?
Hey, juu alikuwa ameshikana mkono hapo kwa road.
Kindly, don't joke with me now.
Sasa nitadanganya juu ya nini?
Walikuwa wameshikana mkono hivi ama hivi?
Wewe wacha ufala. Mimi niliwaacha kama wameshikana mkono, mimi nikaishia.
Sifoni yako iko na kamera poa?
Tena ni clear mbaya. Hii ni smartphone boss.
Wonderful.
Kwa nini?
Job yangu sasa. Sasa nataka next time yote muwaona tena wameshikana mkono, nichukulie photo safi, ukiweza mpaka video. Eh?
Ni wajukuu wangu.
Haki shosh, umetufanyisha kazi ngumu kukutafuta.
Kenda, hamungenitafuta mngekuwa na wasiwasi. Siwezi kupotea tena, nilipotea mara moja tu.
Akina huyu si ni Kenda, Kenda Imani yule rafiki ya Bella.
Kwani unamjua mjukuu wangu?
Kenda si unanikumbuka?
I know you, see you are Bella's aunt. Aunt Mweni, siwache tupeleke grandma nyumbani.
Haya ni sawa, bye mama.
Haya, bye.
Salimia Bella.
Just in case uone kwa kapost cha kingine kanaka, eh? Scandal scandal hivi kitu kama hiyo, hizo ndo photos nataka, eh? Ni get hizi photos. Bado ndaeka watu wengine kwa hii job. Eh.
Ah. Hiyo ni easy, hiyo job ni easy sana. Eh? Kwanza najua ile base yeye huenda kula lunch basi.
Ha, wazi.
Nitamtime hapo. Bora tu ni ganja zangu. Hey. Hiyo job ni riski sana. Sawa haitoshi.
Ukileta hizo photos na videos na kuongeza tatu zingine, shika.
No, ine. Tao nne.
Cheza safi bro. Unajua bado tuko na job mingi sana za kuduna wewe.
Na leo unakaa umebeat. Si nikupeka lift?
Mimi kwa hii bike. Unajua poa sana wasi ride bikes.
How on earth did you allow your class to molest the new teacher just like that? Am I Talking to statues ama naongea na watu? There's nothing going on between the pastor and me. Sawa?
Mimi Mabela sikuona kitu.
As if I'm stupid. I saw your reaction.